Naomba tujifunze namna ya kuficha SMS, kumficha mpenzi wako au mtu yoyote yule ambaye hutaki aone meseji zako. So kitu ambacho utakiwa kufanya ni kitu kimoja tu bro, dada yangu, kangu, mtongo wa nguvu. Utaenda moja kwa moja kwenye uwanja wa message. So utakapoenda kwenye uwanja wa message, kama unavyoona kuna message kibao, message kibao kibao ambazo zipo hapa. Kitu ambacho tunakifanya hapa ni kitu kimoja tu kidogo tu chap. Utagusisha hapa, utaweka kidole, utaweka kidole hapa, utakalisha kidole, utakapokalisha kidole itakuja namna hii. So wewe utakachotakiwa kufanya hapa ni kuingia hapa, uta place, itafunguka. Itakapofunguka kwenye uchawi wote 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 wote, kama unataka kwa muda huo kwamba asizione meseji zako, uchawi wote ni hapo, uchawi wote ni hapo. Unajua unafanya kitu gani? Ambacho unatakiwa kufanya ni kitu kimoja tu, ni kugusa. Utapogusa hapo itakuletea hii. Kwa hiyo utahitaji kuja hapo, uta disable app. Unaona kama ambavyo nimekuandikia kwamba if you disable this app Android and another app may no longer function as intended. Kwa hiyo hakuna message yoyote itakayoonekana. Umeona, hakuna message yoyote itakayoonekana hapa, ila hiyo ni njia ya kwanza. Lakini njia ya pili ni kwamba tukiachana kwanza na hii, njia ya pili ni hapa kwenye notification. Hapa kwenye notification utakapogusa hapa, message zitakazokuwa zinaingia hazitaonekana hapa, hazitaonekana hapo, haziwezi kuonekana. Lakini ukigusa meseji zitaonekana hapo, haitakiwi. So unaweza ukasema labda uifungie kwa huku, unaweza ukaifungia hapa alafu ukaiacha. Hii ni sawa, ukaiacha. Kwa hiyo utakuwa unakuja kwenye uwanja wa message, message unazikuta kama kawaida kabisa, message unazikuta, ila message yani huyo mpenzi wako akitaka kuziangalia anaweza akaziona, lakini sasa ukitaka sasa asizione kabisa, ndio tunaenda kwenye ule mfumo wetu ambao tulikuwepo, mfumo huu hapa, kama jinsi ambavyo kuna nifuatilia. So utaenda kwenye hii sehemu ya disable, utaificha. Utapopiga hapo tayari itakwambia you enable now. Hapo imesha disabled, imeshakuwa disabled kwa sababu mwanzo ilikuandikia disable. Kwa hiyo tayari ukishafanya hapo, ina maana uchawi wote, meseji zote hazitoweza hata kama yaani hata kama akitafuta hiyo nani, hiyo uwanja wa meseji, unaona uwanja wa meseji hauonekani. Uwanja wa meseji ulikuwa hapa maeneo haya, lakini kwa sasa hauonekani. Kwa hiyo ni rahisi sana. Ina maana hapa utakachokifanya wewe ili uweze kupata hiyo nani, hiyo meseji, na uweze kuangalia, utaenda tu kwenye setting, nenda kwenye setting hapo, utaenda kwenye setting. Utakapoenda kwenye setting, utaenda kwenye app, kwenye neno hili hapa app. Utakapoenda kwenye app itakufungulia, utaitafuta message. Unaona hii message yetu, uwanja wa message ulivyofungwa umekuwa disabled, lakini hizi sehemu zingine ziko kawaida. Kama unaona sehemu zingine ziko poa, sehemu zingine ziko poa, lakini hii sehemu ndio haiko poa kama unavyoiona. Kwa hiyo cha kufanya hapa ni kitu kimoja tu, ni kugonga tu hapa. Utakapogonga hapo ndipo utacheki kwa baadaye. Sasa maanake usikuwa unataka asione kwa baadaye. Sasa utaenda peke yako sehemu, utarudi tena pale pale kwenye uwanja ule ule, unasema una enable hapo, itakuwa poa sana, itakuwa ni yes, uta enable tayari imekuwa installed kama unavyoona. Mwanzo ilikuwa enable, lakini nao hii hapa na penyewe ilikuwa haijaandika hivi installed. Kwa sasa hivi imekuwa poa, ina maana unaweza kwenda kucheki. Ukicheki message hii hapa, uwanja wa message huwa kama unavyoona. So unaweza kwenda ukacheki message zako ukazikuta zipo, alafu baadaye ukaendelea. Kama utaendelea kuzificha ni wewe mwenyewe, kama hutaendelea kuficha ni wewe mwenyewe, yani whatever ambavyo unataka. Kwa hiyo subscribe on my YouTube channel ili kuweza kuwa kwanza kupata video nyingi nzuri kibao. Naitwa Joshua Kambona, unaitazama hii ni JK Online TV. Thanks for watching this video.